Nest Radio, sauti ya mwananchi. Karibu sana mpenzi msikilizaji, na karibu sana kwenye Trends. Ni show inayokuletea habari zinazoathiri maisha yako moja kwa moja kutoka uchumi, siasa hadi tech. Mimi ni Jane Naitore. Na leo tunaangalia Kenya iko wapi kiuchumi, kisiasa na kidijitali mwaka wa 2026 na pia kile kinachoendelea duniani. Ya kwanza tuangazie uchumi wa Kenya, na wiki hii soko la hisa limekuwa gumzo. Nairobi Securities Exchange imeongeza zaidi ya shilingi bilioni 327 kwa market capitalization mwezi Februari, na hisa za benki zimeongoza kwa kupanda, lakini hapa kuna reality check. Wananchi wengi bado wanahisi maisha ni magumu. Kwa hilo najua tuko pamoja sisi sote, maisha haijakuwa rahisi. Lakini ripoti zinaonyesha shilingi 1,000 leo inanunua karibu asilimia 33 chini ya ilivyokuwa mwaka wa 2019. Hii ina maana kuwa inaonyesha kuwa ingawa wawekezaji wanapata faida, gharama ya maisha kwa watu wengi bado iko juu. Na nashangaa wewe kama binafsi unahisi uchumi unakuwa au unahisi maisha yanazidi kuwa ghali hali ama unahisi vipi kuhusu uchumi? Unasikiza Simbanest Radio na unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa WhatsApp number 0728091656, 0728091656. Pia unaweza kututumia ujumbe kwenye social media platforms zetu zote, Facebook, Instagram, X, katika Simbanest Radio. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Na tukirejelea trends, siasa za 2027, mwaka wa 2027 zimeanza mapema. Ingawa 2027 bado iko mbali, tayari kuna harakati za kisiasa, majadiliano ya zoning, kupanga safu za uongozi na alliance yanaendelea, hasa eneo la Mlima Kenya. Siasa za Kenya hazingoji mwaka wa uchaguzi. Zimeanza mapema na nawahimiza kama wananchi mchukue kura. Wakati wa uchaguzi ukifika, uende uchague kiongozi wa mapenzi yako ama yule ambaye unaona anafanya kazi. Sitakwambia umchague nani ama usimchague nani, wewe utachagua ambaye unahisi kwamba anafaa. Na siasa hizi ambazo zimeanza mapema zinaathiri mipango ya maendeleo, zinaathiri bado maamuzi ya kiuchumi, na inaweza kubadilisha mwelekeo wa sera za serikali. Na mnajua kwamba wanasiasa wakianza kupiga siasa zao sahihi kutafuta kura mapema, watazembea kwa kuendeleza nini, kuendeleza maendeleo ya nchi.
Lakini kwa yule mwanasiasa ambaye atakuwa mwerevu, hii ni chance nzuri ya kutafuta kura kwa kutumia matendo. Sababu Wakenya pia tutaangalia yale ambayo wewe kama mwanasiasa umekuwa ukifanya. Msikilizaji, na kuomba utume SMS au WhatsApp utuambie, je, ni mapema sana kuanza kampeni au ni mkakati mzuri? Unaonaje? Inafaa iendelee ama? Na pia tukiangalia kwa trends bado, miundo mbinu na uwekezaji, serikali inapanga maboresho ya mfumo wa ukaguzi wa magari na usimamizi wa trafiki. Pia Kenya Pipeline Company imefungua IPO, ipo. Na ipo ni nini? Ni wakati kampuni inauza hisa zake kwa mara ya kwanza kwa wananchi. Na hii ni nafasi kwa watu wa kawaida kuwekeza. Lakini kumbuka, uwekezaji sio betting. Unahitaji utafiti na uelewe kile ambacho unawekeza pesa zako kwake. Si kama venye unaenda betting site, unaguza tu odds zozote na unangoja. Hii itabidi ufanye utafiti wako vizuri, maana ni pesa ya maana ambayo unaekeza, I mean, na inaweza kuwa na faida au ikuwe na loss. Hiyo ndo life. Life lazima ikuwe na loss, profits. So swali langu ni je, vijana wanapaswa kuanza kujifunza kuhusu hisa mapema au vipi? Au we msikilizaji unaona vipi? Na pia acha tuangalie kinacho trend Kenya sahii. Mwaka wa 2026 kumekuwa na electric warming trays, baggy streetwear and AI driven tech services. Kumaanisha artificial intelligence AI ndio mada inayotafutwa sana kwa Google Kenya. Tunavyojua mimi na wewe msikilizaji tunatumia, especially Gen Zs, tunatumia AI sana, tunaitegemea sana, na hii inaonyesha mabadiliko ya lifestyle na digital transformation. Unaweza tumia AI kujiendeleza kimaisha au pia unavyotaka. Na kama wewe ni content creator, hii pia ni opportunity fiti kwako. Na AI inasaidia na inarahisisha mambo. Sijui kama kuna ambaye anapinga ambacho nasema, lakini AI inasaidia except that inatufanya tuzembee. AI inasaidia sana. Na AI tech reviews na financial education, hizi ndizo niche ambazo zinakuwa sana kwa matumizi ya AI, na sio vibaya. Na kwa mambo ambayo kwa global update, dunia kwa sasa inaangalia tu vita ambavyo vimekuwa Mashariki ya Kati, na mvutano kati ya Iran, Israel na Marekani umeathiri bei ya mafuta duniani kwa sana. Na bei ya mafuta ikipanda, gharama ya usafiri na bidhaa hupanda pia. So si kwao pekee, bado sisi wa Kenya tutaadhiriwa, maana pia wanatusupplyia mafuta huku nchini. So vita visipoisha, some few days kutaanza kuwa na ongezeko la nauli. Fare itapanda sana, fare itapanda. Unatoka Kayole hadi Tao mahali unalipanga 20 bob, utakuwa unalipa 100. So tuombe sana hizi vita ziishe. Na Na pia kwa upande wa tech, generative AI sasa ni tool muhimu kazini na shule na biashara, na dunia inaenda digital faster than ever. Sahii AI ina overtake every nini, hata Google. Sahii ukitaka kujua about any information, hata bila kutafuta kwa news, unaingia tu kwa AI, unaiuliza AI, "What's trending now? Nini kinaendelea sahii nchini?" Unaweza itisha bado updates za vita ambazo zinaendelea kati ya Iran na Marekani na Israel na yeah, but si mbaya. So msikilizaji, ningetaka uniambie maoni yako kuhusu bei ya mayai venye inapanda inakuathiri vipi we kama especially comrades. Comrades ni wale mtu anaamka tu anapika kaugali, anaendea mayai mbili, anagonga. Sahii wewe kama comrade una replace mayai ama bado utanunua na hiyo bei? Hiyo bei ya mayai imekuathiri vipi, msikilizaji? Naona show yetu itafika hapo kwa leo, lakini tutapatana tena hapo kesho kwa kipindi hiki cha Trends. Hii ndiyo hali ya Kenya na dunia kwa sasa. Uchumi unapanda kwa wawekezaji, maisha bado ni ghali kwa wengi. Siasa zinapanga 2027. Na swali la leo, msikilizaji, ambalo nitakuacha nalo kabla nitoke ni trend gani unadhani na itaathiri maisha yako zaidi? Ni uchumi, siasa au matumizi ya AI? Ni gani ndo itakuathiri sana? Ni gani pia itakusaidia sana? Unaweza tuma ujumbe kwa WhatsApp number 0728091656. Pia unaweza tuma SMS na kwa Facebook, Instagram na X page zetu utatupata kama Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Utanitumia maoni yako kuhusu hizo trends na mimi jina langu ni Jane Naitore ambaye mi ndiye nitakuletea, mi ndo hukuletea kipindi cha Trends, na uwe na wakati mwema. Stay informed, stay smart, stay ahead. Asante. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.